Alhamisi adhuhuri na msafara unaosafirisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko unawasili katika mahakama ya kusikiza kesi za ugaidi tena kwa kasi, mahakama ya Kahawa pembezoni mwa gereza la Kamiti. Chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa kupambana na ugaidi, Sonko anawasilishwa kukabili madai ya kujihusisha na ugaidi. Mahakamani, mawakili wakakabiliana kwa hoja za kisheria kuhusu uhalali wa nia ya kumshtaki Sonko na makosa ya ugaidi.
I happen to know them.
Wakili wake wakiongozwa na John Khaminwa na Assa Nyakundi wakapinga kuzuiliwa kwa Sonko na kutaja hatua hiyo kama adhabu za kisiasa. Upande wa upelelezi kupitia mwendeshaji wa mashtaka ukisisitiza kuwa Sonko ana makosa ya kujibu na kuomba siku 30 kwa maafisa wa upelelezi kumzuia ili uchunguzi uendelee.
The four advocates have all agreed on Tuesday.
Hakimu mkuu katika mahakama hiyo Diana Mochache akiamuru Sonko kurejeshwa katika kituo cha polisi cha Gigiri atakakozuiliwa hadi Jumanne, ambapo atawasilishwa katika mahakama ya Kiambu kujua hatma ya dhamana yake katika kesi nyingine inayomkabili huko. Baada ya maamuzi hayo ya Kiambu, naye Mochache atatoa uamuzi wake mwendo wa adhuhuri Jumanne wiki ijayo. Sonko ambaye alipata uungwaji mkono na marafiki zake wa kisiasa hii leo akiwemo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen alipelekwa hadi katika kituo cha polisi cha Gigiri anakozuiliwa katika chumba cha kipekee hadi siku ya Jumanne. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.